Kumwelewa Roho Mtakatifu ndio njia sahihi ya Bwana. Yaani ni ngumu sana kumnena Yesu ambaye haishi na sisi leo. Kanisa limeachiwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ndio nguzo ya kanisa, unamwacha huko porini, unamzungumza Yesu ambaye yuko mbinguni. Bado kuna njia ambayo hilo kanisa halitakaa sawasawa. Ingetakiwa kila kitu tuwe tunazungumza Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu ameshatufuta kazi yake, ameshatuponya, ameshatukomboa, amekaa mahali fulani, ametuachia Roho ambaye anaishi na sisi kila siku, ambaye ni Roho Mtakatifu, patron of the church, anayeongoza kanisa, ndio anayetembea na wewe, anayeishi ndani yako siku zote, anayekufariji hapa, usifanye hapa. We are supposed to know him, to know him more than anything else. In Christian.
Amen.
Apolo amehubiri watu wameokoka. Sasa Paulo anakuja, mmepokea Roho Mtakatifu. Maana yake hakuna ukamilifu wa kanisa kama hakuna Roho Mtakatifu. Ndio anayeishi na sisi, ndio anayetukamilisha, ndio anayetufunulia kesho twende wapi, nyakati hizi ni nyakati gani. Ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama hakuna kitu cha namna hiyo, wana wa Mungu, hilo sio kanisa. Kimbia hapo kwenye pori tupango. Kama hakuna msisitizo wa Roho Mtakatifu kwamba lazima usikie, lazima uombe kwa nguvu, anayekuongoza kuomba pasipoweza kutamka maneno yale ndani ni Roho Mtakatifu. Lazima ujazwe. Hili ndio nguzo ya kanisa, ndio mlinzi wa kanisa, ndio maisha yetu. The power of the church is Holy Spirit.
Amen.
Kwa hiyo tukizungumza mafuta tunamzungumza Roho Mtakatifu, ile nguvu inayolainisha maisha yetu kila itwapo leo. Ugumu haupo kwenye maisha, kwa sababu ukimsikia, ukifuata njia iliyo sahihi kuelekeza, ugumu utaondoka. Atakwambia pita hapo, utakutana na mtu pale, atakwambia hiki, atakupa kile, atakupa kile. Unaenda kupokea njia nyepesi ya maisha. Wewe unaitumia, umetumia nguvu nyingi, unaitafuta kila siku. Shangaa mtu mwenye mtaji wako yuko pale, lakini Roho Mtakatifu amekuelekeza. Kirahisi tu, rahisi tu, lakini lazima uwe kwenye ramani.